Semaje? Wewe yaani unamuulizia Zuu ama unamaanisha? Unajua kuwa mwanangu hayupo hapa na wewe ndio chanzo toka alipoanza mahusiano na wewe. Sio wewe. Sikuelewi mama, sikuelewi. Namtaka mwanangu, nakutia watu.
Lakini mama, mimi nikajua Zuu yupo huku na ndio maana nilikuja kumuulizia. Mimi mwenyewe sielewi alipo wapi.
Zuu hayupo kwangu. Na nani? Namtaka mwanangu. Unajua tabu nilopata na Zuu, unaniachia baba. Namtaka mwanangu. Mimi namtaka mwanangu. Sikuelewi. Tena ondoka sasa hivi. Kama ulikuwa na njama za kumla nyama, utanijua mimi ndio nani. Utatafuta ukoo wangu. Utajua Zuu amezaliwa na nani. Namtaka mwanangu. Unajua tabu nilopata na Zuu wewe. Unajua mateso nilopata na watoto wangu wewe. Baba, baba najua unijui vizuri baba. Usitake nikule pandi chema shetani baba, kanitafutie mwanangu. Kanitafutie mwanangu toka. Mungu wangu. Mwanangu. Umeenda wapi Zuu? Mbona nimechanganyikiwa mimi? Mwanzo nitafanyaje mimi? Baba.
Napitia mapito, inaniumiza moyo, nikora mwanangu Karobo.
Hivi ni nini unataka katika familia yetu? Na kwa nini unamfuata sana mama yangu? Unamdai nini hasa? Au kuna kitu gani chako kwake?
Nisikize nikwambie. Unajua wewe ni mtoto ni mshenzi, tena ni mpumbavu, usiyekuwa na akili wala adabu. Hivi wewe mtoto unaweza kuniambia mimi maneno kama hayo? Eh? Sasa nenda kamuulize mama yako. Yeye ndo anajua kitu gani ambacho anakifuata kwangu. Ushanielewa? Tena siku nyingine iwe mwanzo na mwisho ukome kuja kunifuatafuata mimi mtu mzima, unanisimamisha na kuniambia upumbavu wako wewe. Nitakuja nikufinye finye, nikufinyange.
We mbaba wewe, yaani haunitishi kwa lolote wala kwa chochote. Hapo usizanie niko mwenyewe tu. Yaani ukitaka tu kunipiga na waita watu nataka niwaambie wanataka kunitoa figo.
Unajua wewe panya wewe. Wewe panya wewe. Nitakuja nikufanye kitu kibaya ambacho sawa jamii na serikali sawa ili tafute yani kwenye ulimwengu na isinione mimi nakwambia wewe. Shenzi mkubwa wewe.
Nipige? Mbona umeshindwa kunipiga? Lione kwanza. Sasa kuanzia muda huu sitaki nikuone unafuatilia familia yangu wala kumfuata mamangu pale nyumbani. Lione kwanza, sura baya.
Hivi eh? Yaani leo ndo umenionyeshia dharau zile nilizokuambiaga siku zote. Imefikia hatua ya kumtuma panya wako, unampa namba yangu, ananichezea michezo ya kipumbavu, anakuja kunitukana mimi kweli? Eh? Ndo umefikia hatua hiyo kweli serious? Naongea nini na wewe? Naongea nini na wewe? Sina chochote cha kuongea mimi na wewe saa hizi. Wewe ushamtuma mwanao aje kunitusi, sawa. Kashanitusi, kashanitukana, kashauza utu wangu, kashanivunjia heshima. Naongea na nini mimi? Ah.
Karobo!
Jamani, mbona kama vita? Najua kwa nini na hasira na mimi. Bila shaka bomu limeshakufika. Sasa huu ni mwanzo tu, yaani haiishi mpaka iishe. Haya, Mama Raimu, nenda kajaribu kuuzima moto uliowashwa na kinjiti kidogo sana, lakini njiti hiyo ya kiberiti sasa hivi ndio inauwasha moto kwenye moyo wako. Japokuwa njiti hiyo ya kiberiti una uwezo ukaikanyaga chini kwenye mchanga alafu ukaitupia huko. Bye.
Napitia mapito, inaniumiza moyo. Nikora mwanangu Karobo, inaniumiza sana. Mbona mke wangu amebadilika, nifanye nini? Inaniumiza, inaniumiza sana, inaniumiza moyo. Oh, Chiko nalia, Zero Chiko naumia. Oh, Chiko nalia, nalia.
Vipi hapa?
Basi.
Mwite Zuri.
So huko ndani mna tayari huko. Alafu kwani basi ndugu yako wewe, sema kuliko kuweza kumtafuta.
Sikiliza bwana, mimi sio chizi, sawa? Nimetoka nilipotoka huko nimekuja hapa kwa sababu najua ndo rafiki yake. Kwa mtoe shoga yako ndani, mama yake anamtafuta. Rafiki yako sijui ana shida gani. Nyumbani ana siku mbili hayupo. Hapatikani kwenye simu, haonekani. Kaja kwa bwana wake, kwa kibwana chake kile. Kwa kibwana chake tena kimekuja nyumbani pale maskani, kinasema kinamuulizia. Sasa atakuwapi kama swala hapa kwako?
Mimi mwenyewe na wiki hapa sijaonana naye. Sijaonana na Zuu kabisa.
Hujawasiliana naye kwenye simu?
Na siku kama ya tatu hivi sijawasiliana naye pia.
Rafiki yako anampa sasa mkubwa unajua. Mamake halali kule kazi analialia tu muda wote, mimi ananichanganya. Zuri nikiingia Zuri, nikitoka Zuri, mimi simuelewi. Sasa sikia, ukimwona shoga yako ukiwasiliana naye mwambie arudi nyumbani. Sio umenielewa?
Basi poa.
Zero Chiko naumia. Chiko nalia, nalia. Oh, Chiko nalia. Zero Chiko naumia. Oh, Chiko nalia, nalia.
Rahim, nimetoka nilikotoka. Nimeona nije hapa tuzungumzie hilo suala tuliweke sawa, lakini bado hutaki kunielewa.
Shut up! Uliweke sawa? Eh? Fiona. Fiona, Fiona. Nimekuita zaidi ya mara tatu. Sitaki kuongea na wewe chochote. Sawa? Sitaki kuongea na wewe jambo lolote lile. Ninachokitaka kuanzia sasa hivi, utoke ndani ya nyumba yangu. Get out my house. Sitaki kuongea na wewe jambo lolote lile.
Baby, lakini kwa nini unanifanyia hivyo? Mimi nimetoka nyumbani nimekuja hivi unavyoona na akili zako timamu. Mimi naweza kweli nikampa yule mtoto namba yako? Lakini unanihukumu bure. Mimi sielewi chochote Rahim. Sijui chochote kile. Mimi mwenyewe najiuliza akilini mwangu imekuwa kwaje mpaka yule mtoto akapata namba yako?
Lakini pia kumbuka hata mimi ulivyoniambia kwamba umepata emergency, nafsi yangu ilisita sana. Lakini ilibidi nikubaliane na wewe kwa sababu ulisema ni muhimu. Sasa inakuwaje baby, mimi nakuja tuongee alafu unakuwa, naomba nielewe baby, please.
Mimi nina akili timamu. Fiona, mimi najielewa. Fiona, mimi ni mtu mzima. Sasa unataka kuniambia kwamba ni nani aliyempa namba ya simu yule mtoto wako? Eh? Kwa sababu ukisema ni mume wako, mume wako hana namba yangu ya simu mimi. Ni nani aliyompa yule mtoto wako namba ya simu? Kwa hiyo michezo yote hii inaonyesha kwamba wewe unaijua huko nyuma yake, si ndio? Ndio, wewe unaijua. Unataka kukata nini?
Rahim, please Rahim, naomba unielewe. Mimi sielewi chochote kuhusiana na hili jambo. Najua baba yake hawezi kuwa na hiyo namba, lakini mimi pia sio mpuuzi na mpumbavu mpaka nimpe yule mtoto namba yako. Kumbuka mimi nakupenda, muda wote niko upande wako wewe. Kwa nini leo nifanye kitu kama hicho? Please Rahim baby, naomba nielewe.
Hili jambo linaisha kirahisi rahisi tu. Kirahisi rahisi. Fiona, umemtuma mwanao aje kunitusi. Alafu unaniambia tu jambo linaisha eti kirahisi rahisi. Kweli serious? Are you crazy? Hutaki kutoka humu ndani kwangu, si ndio?
Rahim, kusema ukweli kutoka ndani ya moyo wangu, siwezi nikaondoka humu ndani pasipo kupata suluhu ya hili jambo. Niko tayari uniue, uninyonge, unifanye chochote kile, lakini kutoka kwangu hapa mpaka nione moyo wako una amani. La sivyo baby, I don't care nini utanifanya. Kamwe sitotoka hapa ndani.
Fiona, tambua uelewe kwamba mimi sio mpumbavu kama unavyonifikiria, na wala mimi sio mtoto mdogo kama unavyonifikiria wewe. Sasa basi, huwezi kuniambia chochote nikakuelewa, sio? Unanielewa? Sasa nisikilize kwa umakini. Si umeamua kukaa hapa? Hautaki kutoka ndani kwangu? Sasa natoka naenda chumbani. Kama wewe mwanamke kweli, nyanyua hizi mbaliga zako na unifuate chumbani.
Napitia mapito, inaniumiza moyo, nikora mwanangu Karobo, inaniumiza sana. Mbona mke wangu amebadilika, nifanye nini?
Karobo, hebu niambie ulikuwa na maana gani kuniambia kwamba nisitumie ile ndoo?
Baba, nilikukataza usiitumie ile ndoo, nilikuwa na maana yangu.
Mwanangu. Kwa hiyo unataka kuniambia baba yako sistahili kujua hicho kitu?
Ndio, hutaki kujua.
Kwa sababu gani sistahili kujua?
Baba, kwani mimi kukuchagulia vitu imekuwa kosa? Nilikuwa na maana yangu, tena ilikuwa nzuri tu. Unahitaji kujua? Basi sawa, nipatie muda mdogo tu, alafu nitakwambia ni kwa nini nilikataza ile ndoo usiitumie. Shikamoo mama.
Karobo, mimi nataka niandae chai hapa. Nenda akachukua sukari kilo 1 pamoja na chapati 7.
Saba? Si tunamaliza saba kweli?
Si pamoja na mama yako?
Na mama naye unamhesabia?
Kama hivyo mimi siendi kununua.
Karobo mwanangu, funika kombe mwanaalamu apite, sawa eh?
Baba, mimi mwanao sijabarikiwa kuwa na roho hiyo. Yaani nimwachie vivi mwanadamu apite. Siwezi. Yaani naenda kununua chapati 5, 3 zako, 2 za kwangu. Kwisha habari yake. Kimeumana huko. Haya, jamani kanunue zangu.
Napitia mapito, inaniumiza moyo, nikora mwanangu Karobo,